Asanteni sana kwa mapokezi mazuri yenye bashasha na matumaini ambayo mmetupatia tangu tunaingia kanda ya Serengeti. Asanteni viongozi kwa maandalizi yale. Asanteni wanachadema kwa kujitokeza. Asanteni Watanzania kwa upendo wenu. Nichukue nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wazee wa kanda ya Serengeti, wa mkoa wa Mara, wa mji wa Musoma mjini, kwa namna ambavyo imewapendeza kunipa zawadi. Lile wazo la kunipa zawadi linanitia hamasa kwa sababu nauona upendo ndani mwao. Asanteni sana wazee kwa wazo hilo, nimepokea kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa. Nina mengi nilikusudia nizungumze leo hapa Musoma, lakini kama mnavyoona tuna msafara wa viongozi wengi ambao ilikuwa ni sahihi kabisa kabisa wapate nafasi nao wa kuzungumza. Kwa maana hiyo muda umekwenda, nitakata yale machache ambayo ni ya msingi na muhimu zaidi niyazungumze kwa siku ya leo, ili ikifika saa 12 tusianze kuvutana na vyombo vya dola, kwa sababu sisi wenyewe tunaheshimu sheria za nchi. Ndugu zangu, tangu jana nikiwa Mwanza kwenye mkutano wa kwanza wa hadhara baada ya miaka 7 ya ubatili, na leo tangu asubuhi ninapoingia kanda ya Serengeti kule Lamadi, Bunda, Kiabakari, Makutano hadi tunafika Musoma, kuna jambo wengine wanafurahi, mimi nilisikitika. Nikajiuliza, yule baba aliyezuia mikutano ya hadhara anajua amewasababishia Watanzania maumivu ya kiasi gani kwa miaka 7. Nimeona furaha kwenye nyuso za Watanzania wenzangu. Nimeona nderemo na vicheko mbalimbali. Nimeona namna mikutano ya hadhara inavyojumuisha Watanzania wa dini mbalimbali, wa madhehebu mbalimbali, wa makabila mbalimbali. Kwenye uwanja huu sio uwanja wa Injili. Hatuulizani imani yako, hapa kuna imani tofauti. Mikutano ya hadhara ni sehemu ya Watanzania kukutana. Unafunga uhuru wa watu kwa miaka 7. Ndugu zangu wa Musoma, nimeona furaha zilizotamalaki kwenye nyuso za watu. Watu wanasema tumepata tena uhuru. Katika maisha ya binadamu, labda ninyi ambao hamjaenda jela, yawezekana msielewe, hakuna kitu cha thamani kwa binadamu kama uhuru. Tulinyimwa uhuru kwa miaka 7. Musoma peoples, katika furaha niliyoiona kwa macho yangu kwa wananchi wa Mwanza na leo kwa wananchi wa Musoma, hakika mlimisi mikutano, sio tu kwa sababu ya kukosa neno la siasa, mlikosa furaha ya mjumuiko wa watu wengi. Uongo au kweli jamani? Mijumuiko hii itazaa ndoa za watu. Mijumuiko hii Inafungua watu akili, watu wanaacha kudumaa akili. Mikusanyiko hii inawapa nafasi wananchi kucheua matatizo yao, na sisi viongozi kuwasikiliza wananchi wetu. Niwaambie jambo moja, maamuzi ya kufunga mikutano hayakuwa maamuzi ya Magufuli peke yake, yalikuwa ni maamuzi ya Magufuli, kamati kuu ya chama chake na viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi walio wengi. Tusikae tukasema aliyefunga mikutano ni Magufuli. Waliofunga mikutano ni Chama cha Mapinduzi, na dhambi hii lazima waibebe. Ndugu zangu ambao hamjui, CCM wanauoga, CCM wanaiogopa Chadema kufa. Wakituona wanatetemeka. Uongo kweli? Ni hivi, baada ya uchaguzi wa 2015, namna ambavyo Chadema tulipekesha mchaka mchaka, CCM walikaa wakatathmini tunaweza vipi kuizuia Chadema. Wakajihakikishia hawana uwezo wa kushinda uchaguzi wowote wa haki, uchaguzi wowote uliokuwa huru, hawana uwezo wa kushinda. Kwa hiyo njia pekee ya wao kubaki madarakani lazima watumie figisu. Yakafanyika maamuzi ambayo yalimhitaji mtu asiye na akili sawasawa kuyatekeleza, kuamua kuwafungia wananchi uhuru wa maisha yao kwa miaka 7 unahitaji uenda wazimu, lakini walifanya bila aibu, na wafaidika wa ubatili ule ni Chama cha Mapinduzi. Walitambua uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2000 na mwaka 2019 wasingetoboa. Wakashauriana tufanye nini, kwamba hawa watu tumewafungia mikutano ya hadhara, lakini bado Chadema ilikuwa na uwezo wa kuweka wagombea wote nchi nzima. Wakasema tukienda kwenye uchaguzi tumepigwa. Wakasema engua wagombea. Tukafanyiwa mambo ya kiuni, taifa hili likabakwa. Leo tunaongozwa na viongozi ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Nchi hii haiwezi kupata baraka za Mungu kwa sababu tuna viongozi walioingia kwenye madaraka kwa ubatili. Taifa halina baraka, utawala huu umelaanika. Ukaja uchaguzi wa mwaka 2020, wizi mtupu. Siku zote CCM wanaiba kura, hawajaacha kuiba kura, lakini uchaguzi wa mwaka 2020 hawakuiba kura, waliiba uchaguzi wenyewe. Uongo kweli? Waliiba nini? Hivi ndugu zangu wa Musoma, kuna jina gani unazoweza kumwita mwizi? Mwizi ni mwizi, si ndio? Mwizi ni nini? Naomba sauti ya Musoma. Mwizi ni nini? Wakuku ni nini? Wakura ni nini? Sasa mwizi anakuongoza, na mwizi anapokuongoza unampa hazina ya nchi, unampa mwizi madini ya nchi, unampa mwizi twiga wa porini, unampa mwizi hazina yenye fedha, lazima atakuibia. Kwa hiyo tunaongozwa na watu ambao misingi ya wao kuingia kwenye utawala ni wezi, na maadam ni wezi, hawawezi kujirekebisha na wizi wao. Njia pekee ni sisi tukijenge chama, tuwe na chama makini, chama ambacho kimesambaa nchi nzima, kimesambaa mitaani mwetu, chama cha wananchi.
Walio safi na walio timamu, walio tayari kusimamia rasilimali za nchi yetu. Haitoshi kusema CCM ni wezi wa kura kama wenyewe hatutajipanga kila mmoja kwa nafasi yake kuijenga Chadema ambayo inakwenda kuwa tumaini la kurekebisha nchi yetu. Tukizungumza miaka 7 ya kifungwa ya ubatili, tutapoteza muda mrefu siku nzima kuzungumza. Ambacho nawaachia ndugu zangu wa Musoma, tunajipangaje kuleta ukombozi wa kweli katika taifa letu? Hebu tuulizane hapa kwenye uwanja huu, tumekuja hapa kwa maelfu, ni wangapi wameshawahi kujiunga na chama hiki wakawa wanachama wenye kadi? Ukiangalia mikono utaona ni robo yenu. Wengi ni washabiki wa Chadema, ndio hawajajiunga na chama. Nachoomba leo, kila mmoja wenu akate shauri, akate kauli, atajiunga na chama hiki ili tukajenge jeshi kubwa la ukombozi, kwa sababu siasa ni namba na namba ndio nyinyi. Niwaombe sana, tumekiri katika Chadema na tunaomba Musoma mkiri kwamba tusikubali tena taifa letu lirudishwe kwenye giza la miaka 7 iliyoanzishwa na Magufuli. Tusikubali kamwe na asilani. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema never and never again. Tumekuwa tunauana, watu wameuawa, miili yao inatupwa baharini, tunaokota viroba vyenye maiti Dar es Salaam kwa wingi, kwa mamia. Viongozi wa serikali wanakuwa ni wabatili wasioheshimu hata sheria, na jeshi letu la polisi likatumika jeshi la kutesa raia badala ya jeshi la kuwalinda raia. Miaka 7 ile ikajenga uadui kati ya jeshi la polisi na wananchi wake. Nashukuru sasa kupitia maridhiano yetu tunaanza kutoka huko na tunaiona nuru inaelekea kuja, lakini isifanye Chadema tuweteke. Lazima tuendeleze mapambano kwa sababu tunachokitaka ni haki yetu na lazima tuitafute kwa nguvu zote. Yako mambo mengi tuna wajibu wa kuyafanya ndugu zangu, lakini la kujenga chama nalisisitiza. Kuja kwa wingi huu kukatafsiriwa kwa namna ambayo kwenye yale mahema mawili pale nje pale nyuma pale, na kuonyesha kidole changu, wako vijana wanakata kadi za kidigitali za chama. Kajiunge na chama leo ili mchango wako ukahesabike katika idadi ya wale mamilioni tunaowatafuta kabla ya uchaguzi 2025. Chadema tunakusudia kuwa na wanachama wenye kadi, wanachama hai wasiopungua milioni 10 kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Na nimewaambia CCM huko kwenye vikao vyetu, kama mnafikiri mmeiua Chadema, mmeiongezea mwendo, kwamba pale tulikoishia tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Tulikokuwa tunafika nini tunaishia, si ndio? Nikawaambia adhabu mliowapa ya kuwa utumwani kwa miaka 7 mtaiona hasira yake mwaka 2025. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa hiyo CCM wana hofu, lakini sisi tunasema tusirudi tena kwenye lile giza. Lakini jambo moja la msingi, lazima nchi yetu iendeshwe kwa misingi ya sheria na sio kwa mapenzi ya mtawala. Kaja mtawala huyu anafunga mikutano, anakuja mtawala mwingine anaruhusu mikutano, chama kile kile, serikali ile ile. Hawa watu ni wabatili.
Tunawashukuru na kuwapongeza kwa kuruhusu mikutano ifanyike. Ni haki ya taifa ambayo waliipora kibatili. Tunataka nchi hii iendeshwe kwa misingi ya katiba, tusiendeshwe kwa matamko ya rais. Tunataka tukapata katiba itakayosimamia watawala wa nchi na kuwadhibiti watawala wa nchi hii wanapotumia vibaya ofisi za umma. Chadema tunasema rais yeyote, awe wa Chadema, awe wa CCM, awe wa chama kingine chochote, tusimruhusu tena awe juu ya katiba ya nchi. Katiba ya wananchi iwe ndio dira ya kulipeleka mbele taifa letu. Katiba ya wananchi ikawe ndio kimbilio la kila kiongozi kuifanya rejea ya namna ya kuliongoza taifa letu. Wanachadema tuna uwezo mkubwa sana kwa sababu tuko wengi, lakini lazima tujenge mshikamano wa taifa. Huo mshikamano wa taifa utaanzia ndani mwetu. Huo mshikamano wa taifa tuuonyeshe kwa vitendo ndani ya chama chetu. Tujipange vizuri. Katibu mkuu anawaeleza, tokeni kuwa wafuasi wa chama, geukeni kuwa viongozi wa chama, geukeni kuwa viongozi wa watu. Wako vijana wasomi tunawahitaji, wako wazee wasomi tunawahitaji, wako wamama majasiri tunawahitaji. Tunahitaji kada ya viongozi walio makini na wanaokubalika katikati ya jamii. Tumefanyiwa mambo mengi, tumeumizwa, lakini nachowaomba wanachadema kupitia mkutano huu, tusilipize kisasi, kwa sababu kisasi ni kazi ya nani? Kisasi ni kazi ya nani? Tusiwe na chama cha kujenga visasi katika taifa letu. Tunataka tukija kuongoza serikali, tuongoze serikali yenye taifa lenye mshikamano na upendo. Kiingereza tunasema no hate, no fear, kwamba hatutaogopa lakini hatutajenga kisasi. Hayo visasi tunamwachia Mungu. Mungu ana uwezo wa kutenda kwa miujiza. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru sana sana ndugu zangu, kwamba pamoja na kusema hatuna kisasi, tusisahau madhara tuliyofanyiwa. Tutakuwa sisi ni wenda wazimu kama tutasema hatutaki kisasi, lakini vile vile hatukumbuki machungu tuliyopitia. Uchungu tuliopitia utaendelea kuwa rejea ya fikra zetu kuipata kesho, kesho iliyo bora zaidi. Lakini tusiendekeze ugomvi na visasi, tufikirie nchi yetu namna ya kuipeleka mbele. Tunatoka tunakwenda Tarime kesho, tutazunguka kanda zote, kisha mikoa yote, kisha majimbo yote, kisha kata zote na mitaa na vijiji. Hatutazima moto tulioanzisha jana Mwanza mpaka uchaguzi 2025. Tunakubali ama hapana? Na wajibu wetu sio kampeni. Wasije kasema Chadema ameanza kampeni. Kazi ya kujenga chama cha siasa ni kazi ya masaa 24. Huu ni wajibu tuliochagua, na ili wajibu huu tuliochagua ukapate kutekelezeka, ni lazima tuliamshe taifa hili kwa elimu ya uraia, utambuzi wa mahitaji ya taifa, kuandaa viongozi, kukiandaa chama ili chama hiki kikaendelee kuwa chama cha umma, chama cha Watanzania wote. Kwa hiyo sisi tunakwenda kazini, tunaomba na wenzetu mbaki kazini. Katiba mpya iliyoisema inakwenda kuwa kipaumbele katika kila kazi ya siasa chama hiki kitafanya.
Tunaendelea kufanya maridhiano na CCM na Chama cha Mapinduzi na serikali yao. Ajenda ya katiba mpya itakuwa inaingizwa kwenye kila kikao na rais, kila kikao na kamati ya maridhiano hadi tuipate katiba. Na ninyi wananchi msikae mkasema mwenyekiti yuko kwenye maridhiano, tusubiri maridhiano. Na nyie kwenye mikutano yenu, kwenye vijiwe vyenu, kwenye maeneo yenu, kila wakati pazeni sauti. Wakupaza sauti msikitini, apaze sauti. Wakupaza sauti kanisani, apaze sauti. Wakupaza sauti kwenye harusi, apaze sauti. Kwenye mikutano, apaze sauti. Sio kazi ya viongozi wa Chadema peke yake. Tunaitaka katiba itakayoweza kuzuia kupata watawala kama wale ambao wameweza kuiba uchaguzi nchi nzima. Kwa hiyo hoja ya katiba, hoja ya tume huru, tume huru inaingia ndani ya katiba. Tutaendelea kushinikiza marekebisho ya sheria mbalimbali ambazo zinaondoa uhuru na haki kwa Watanzania. Yote haya tutayafanya kwa sababu tunajua ndio kiu ya wanamusoma, ndio kiu ya Watanzania. Dakika ngapi nimebaki nazo? Peoples! Kunja ngumi, naona mmechoka kidogo. Hebu kunja ngumi kidogo. Nataka mchangamke Musoma. Hebu changamkeni. Lakini nawakumbusha kule kwenye yale mahema kuna vijana wanakata kadi za Chadema digital. Nenda ukapate kadi yako ya kielektroniki pale. Utoke mkutano ukasema nimevuna kadi ya chama. Kunja kunja ngumi, kunja kunja. Peoples! Sasa ananikumbusha naibu katibu mkuu kwamba wako ambao walishajisajili, kadi zenu ziko kwenye mabanda pale, msiondoke bila kwenda kuchukua. Na mimi nikitoka nitakwenda kukagua ile kazi pale kama njia ya kuondoka. Wenzangu wote ambao hamjapata kadi, sogeeni pale tukapigwe picha tupate kadi za kidijitali, tuachie kumbukumbu nzuri ya sisi kuja Musoma. Ili kuruhusu zoezi hilo, naomba nichukue nafasi hii kwa mara ya mwisho kuwashukuru wote mliokuja. Wako ambao hawajajiunga na chama hiki. Chama hiki ni chama cha watu, na hakika Mungu ana mkono kwenye chama hiki. Ndugu zangu wa Musoma, nchi hii ina vyama 19 vyenye usajili wa kudumu. Chama pekee ambacho kilibaki kimesimama kwa miaka 7 ya mwenda zake ilikuwa ni Chadema. Tumepata misukosuko mingi, wenzetu wameuawa, wengine wamejeruhiwa, wengine wamepigwa risasi, wamefilisiwa, wamefungwa, lakini hatukukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni dhambi kubwa katika mapambano ya kutaka haki na ustawi wa watu. Na waahidi kama mwenyekiti wenu, sitakata tamaa, sitabadilisha misimamo nje ya ile misimamo ambayo najua chama changu kinapenda kuisimamia, ambayo ni haki na ustawi wa wananchi wote. Tutapigania haki zenu, ustawi wenu na maendeleo ya watu kama ambavyo tumenadi kupitia uchaguzi wa mwaka 2020. Asanteni sana kwa kuja, asanteni kwa kutusikiliza, na asanteni kwa kupokea. Mungu awe nanyi. Asanteni sana.
Ninaomba wale.